Oh yes. Sasa leo tumezungumza hapa ya kwamba ni siku ya kimataifa ya watu ambao wanatumia mkono wa kushoto. Kwa hivyo ni siku ya kimataifa au siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto duniani, ambayo kwa kumbukumbu ilianzishwa mwaka 1976 na shirika la Left Handers International. Sasa kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na watu hao ambao wanatumia mkono wa kushoto ambazo ni za muhimu sana kuweza kuzifahamu, kuzijua na kuwafahamu hawa watu kwa undani zaidi.
Zaidi.
Sasa na hapa tunaye mwanasaikolojia dada yetu Bupe.
Ndio Bupe.
Anaanza na kutuelezea kuhusiana na siku hii ya watu wanaotumia mkono wa kushoto.
Mashoto Day.
Kwa hiyo kuna kuadhimisha siku ya watu wanaotumia mashoto, nia hasa ni kuwafanya wafahamu, wakumbuke, wajue kwamba wao ni watu kama watu wengine, thamani yao iko sawa na watu wengine, na wao kutumia mashoto haiwapi wao umuhimu mdogo kulinganisha na watu wanaotumia kulia. Japokuwa na takwimu zinaonyesha kwamba watu wanaotumia mashoto ni wachache sana ukilinganisha na watu wanaotumia mkono wa kulia, lakini mwisho wa siku wao watu kama watu wengine, wana uwezo wa kufanya vitu kama wanavyofanya watu wanaotumia kulia, na wana akili sawa kabisa na wanaotumia kulia, na vitu vyote vinavyofanana na watu wengine ambao wanatumia mikono ya kulia.
Sawa, sasa mwanasaikolojia dada yetu Bupe, kuna watu ambao kuna usemi wanaosema kwamba watu wanaotumia mikono ya kushoto wana akili zaidi kuliko wanaotumia mkono wa kulia.
Ya kushoto. Kulia,
Je, hili lina ukweli kiasi gani?
Tafiti za baadhi ya nchi, wao hawasemi akili kwa maana ya akili, wanaongea habari ya ubunifu, kwamba watu wengi wanaotumia mashoto wanatumia zaidi upande wa kulia wa ubongo, kwa sababu upande wa kulia wa ubongo unasemekana kutumia zaidi, kutumika zaidi kwa ajili ya ubunifu na sanaa. Kwa hiyo mara nyingi inaaminika kwamba wao, sio tunapoongelea akili hatuongelei intelligence, tunaongelea creativity, kwamba huwa wanajikuta kwamba walio wengi ni wabunifu zaidi na wanapenda sana vitu kama sanaa sanaa na vinavyofanana na hivyo, lakini haimaanishi kwamba mtu anayetumia mashoto ana akili nyingi zaidi, intelligence kubwa zaidi kuliko mtu anayetumia kulia.
Okay, sawa sawa. Huyo ni mwanasaikolojia dada yetu Bupe.
Bupe.
Na tungependa kufahamu, Felista ulizungumza awali ya kwamba kuna baadhi yetu ambao tumekuwa tukiona mtu anatumia mashoto tunahisi kama dharau
Ndio. Yani, kwa nini huyo? Yani wazazi, wewe hebu toa mkono gani huo?
wa kushoto.
Kwani huu mkono wa kushoto sio mkono jamani? Ndio mkono wake ambao Mwenyezi Mungu naye kamtungia awe nao.
Sasa labda hili au pengine
Mkono gani unampa huo? Sijui kwani unaandikia mkono wa kushoto?
umehudumiwa kinywaji na mkono wa kushoto, umehudumiwa na mkono wa kushoto, sihitaji.
Au pesa kupokea na mkono wa kushoto.
Kushoto.
Mkono gani huo? Mkono wa laana. Wewe, kwani Mungu alivyokuwa na muumba mtu aliumba mkono wa laana na heri?
Labda alizungumzia pia hili hapa.
Saikolojia ni tabia. Tunapoongelea saikolojia kwa kifupi tunamaanisha tabia. Sasa na tabia haziwezi kwenda nje ya utamaduni, tunaita customs and traditions. Kwa hiyo unaona kwamba saikolojia inaenda moja kwa moja sambamba na tamaduni za jamii husika. Sasa katika tamaduni kadhaa za Kiafrika, mkono wa kushoto unaonekanaga ni mkono ambao sio mkono unaotumika kwenye ishu za maadili. Kwa hiyo kwa mfano, unapompatia mtu kitu au unapopokea, inashauriwa ama upokee na mkono wa kulia ama upokee na mikono yote miwili. Na jamii zingine zinatumia mkono wa kushoto kama pia Hutumika katika kujisafisha baadhi ya sehemu ambazo zinaweza zikasemekana sio safi sana. Kwa hiyo sasa mtoto anapokuwa anatumia mkono wa kushoto, wanaihusianisha na kutokuwa na maadili, wanaihusianisha na kutokuwa na adabu. Kwa hiyo ni mtazamo uliojengwa kwenye jamii na hasa kuhusianisha na matumizi ya mkono wa kulia na matumizi ya mkono wa kushoto.
Sawa, ikiwa ni siku ya wanaotumia mkono wa kushoto duniani leo Agosti 13, hii ni Drive Back ya CFM. Sasa tukapate wito kutoka kwa mwana saikolojia.
Saikolojia vipi? Mbona kama sikuelewi elewi Fred?
Dada yetu Bupe ana wito kwa wanajamii.
Mimi kwanza nihamasishe maadili, nihamasishe malezi kwamba kama utamaduni wetu unamaanisha kwamba mkono wa kulia ndio unatumika kwa vitu vyenye maadili 1 2 3, basi iendelezwe hivyo. Lakini nitahadharishe jamii, wazazi na walezi kwamba wanapokuwa wanamsoma mtoto ambaye anapenda sana kutumia mkono wa kushoto, basi ni vizuri tu kujaribu kumjifunza huyu mtoto kwamba je, anatumia mkono wa kushoto kwa sababu tu hataki kuwa na adabu ama ni left hander, kwamba yeye nguvu yake nyingi na mazoea yake mengi yako kwenye mkono wa kushoto. Wakifahamu kwamba huyu mtoto ni left hander, wamuache autumie left hand kama ambavyo wengine wanatumia kushoto. Lakini pia kuna wazazi ambao wakigundua mtoto ni left hander wanamzuia. Kwa hiyo akijaribu kuandika na kushoto wanamkataza, wanampeleka kulia. Akifanya kitu na mkono wa kushoto wanamkataza, wanampeleka kulia. Sawa, katika kumbana sana na kumsaidia anaweza akaanza kutumia mkono wa kulia, lakini hata kuwa as efficient as angetumia mkono wa kushoto. Kwa hiyo ni waombe wazazi wakifahamu kwamba mtoto ni left hander, wamuencourage tu kutumia mkono wake wa kushoto na wajue kwamba sio abomination binadamu kutumia mkono wa kushoto.
Drive Back ya siku ya wanaotumia mkono wa kushoto duniani.
Na waheshimiwe watu wanaotumia mashoto. Mimi nishajaribu nimeshindwa.
Mashoto.
Na nilikuwa napenda.